Lazima Waislamu kwanza wabadilike wao. Haya mambo yanatubadilika katika nafsi zetu sisi, jamii yetu, familia yetu. Tunaona uchafu, tunaziona ngoma za mashoga katika miji yetu. Kuna taarabu vijamvi vya mashoga, kuna taarabu hivi, kuna ngoma za shetani za mashoga. Tunaona michezo ya kuigiza, mtu anaigiza mchezo, mwisho mwanaume kalipiwa, alafu yule alolipa atoa kichupa cha mafuta ya mgando. Michezo imetolewa kwenye matangazo imo. Kama kuna watu wa BASATA wataka tuje tuwaambie, mnaipitisha hii wakati hii ndio tayari za waharibu watoto. Leo tunafoka mapicha machafu ya ex yameenea, gays ya wanaume kwa wanaume katika mitandao. Nchi haiwezi kublock hii. Nchi ina uwezo wa kublock mitandao, hata WhatsApp isitumike. Mambo yamejaa machafu, watu washazoea, watoto wameona wanaume kwa wanaume wanavyoendana washazoea. Sasa watu wameingiza sera zao. Yahitaji tubadilike, jamii ibadilike kikweli. Kesi tuzisikia nyingi katika miji yetu. Ami kamlaiti mtoto wa kiume, ami kamlaitiwa na ami yake. Kesi ni ngapi? Na wakati mwingine mkiambiwa ukweli, kwa vile ni mambo tunayo katika mjitamaa, hasa katika miji yetu ya pwani, kuna watu wanaona wanafoka sababu wana taasubi ya pwani. Mimi mtu wa pwani, lakini sina taasubi ya pwani. Sina taasubi. Kama mambo yako Tanga, yapo kwetu Pangani, nitasema huu uchafu wafanyika hapa na hapa, ili tujue tatizo tutibu. Hakuna mambo ya kufichana. Research ziko wazi za nchi, ni wapi imezidi wapi, unyanyasaji wa watoto kuendea upo wapi. Research zipo na angels zinafanya kazi, alafu unataka kuficha ficha. Tubadilike sisi. Alaikum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, lazimieni nafsi zenu, hawatowadhuru watakaopotea. Allah anasema ikiwa nyinyi mtaongoka. Alaikum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الكفر والكافرين، وأذل الفسق والفاسقين والمجرمين، إنك ولي ذلك والقادر عليه.